This is the Voice of Reason. Rafiki mtazamaji, karibu kwa The Voice of Reason. Hii ni sauti ya mnyonge, sauti ambayo inamzungumzia yule mtu Mkenya wa juu na wa chini, wote wakiwa ni sawa katika The Voice of Reason. Basi show ya leo tumeifanya huko nje mtaani, manake tumeamua kuweza kuingiliana na wale watu ambao wanafanya kazi huko nje, hizo kazi za chini, watu ambao wanajulikana sana kwa lugha ya mtaa kama mahasla. Na moja kwa moja nilifululiza na kuweza kuingia katika car wash moja hapa mtaani Kasarani, na hapa ndipo nilipatana na msichana mmoja ambaye anafanya kazi, ukiwa kwa mbali utadhani kuwa ni mwanaume, kwani yeye anang'ang'ana na kazi tu ni kama mwanaume, akibeba mitungi ya maji anabeba kwa mikono yote miwili, na utadhani kwamba huyu ni mwanaume mwingine tu, manake wakati mwingine amevalia hata suruali ndefu, wakati mwingine amevalia sketi tu yake, lakini anang'ang'ania kazi tu kama mwanaume. Lakini kilicho nifurahisha kabisa kumhusu huyu msichana ni yale mawazo ambayo nilipata akonayo na mipango alionayo kuhusu kujiendeleza kutoka kwa kujitosheleza kwa kazi hii ambayo huwa anapata mapato kati ya 500, shilingi 500 hadi 1,000 kwa siku, lakini yeye anaweza kuzigawa hizi pesa na kuweza kuziweka kwa matumizi mazuri kama vile kulipa kodi ya nyumba, kama vile kujilisha, kulisha wenzake, na hata kuweza kuweka pesa za usoni. Yaani amekuwa ako na mpango maalum ambapo yeye anataka kujieleza na kuweza kujitoa kwenye kiwango hiki cha maisha hadi kiwango kingine. Hebu tumsikilize msichana mwenyewe. Haya, alikuwa na haya ya kusema. This is the Voice of Reason.
Okay, kwa majina naitwa Divina Bitutu Mwenga. Naishi hapa Kasarani. Nafanya job ya car wash huku Kasarani. Hii kazi inakuanga na challenges zake na pia iko na faida yake. Hii kazi tunaanzanga saa 1 asubuhi mpaka masaa yenye unaweza, mpaka sababu ni self employment. Ukiamka mapema the more una make pesa mingi. Na hii pesa, for example, tuseme ukipata 500, kila mtu huishi kulingana na vile kiwango ya pesa anapata. Huwezi ishi nyumba ya elfu, ukiishi nyumba ya 10,000 kumaanisha unapata 30,000. So sisi for example tukipata 500, mtu unafaa ukuwe na discipline ya ku budget hiyo pesa yako. Na kuna ile kitu tunaitanga kusave for future use, sababu kesho unaweza amka usikie juu hii place ni ya kanjo, mwambiwe car wash imefungwa, utaishi wapi, utakula aje ndio upate kazi ingine? So ukipata for example kama 500, you're supposed to save 150. 150 ingine nyumba pia inakuhitaji uweke 150 ya kulipa nyumba, na hizo zingine zinabaki unaweza kufanyia mahitaji yako ya hiyo siku. For example kama mimi ninatravelia, kama venye corona ilikuja, saa hii ukikaa kwa gari unalipia vitu mbili. So kuenda 50 bob, kurudi 50 bob kesho yake. Hiyo unaona hiyo hesabu. Zingine zikibaki unaenda unanunua supper, unanunua kama ni maziwa. Hivyo masiku zikiendelea kusonga. Na hii kazi pia iko na faida yake. Kuna siku unaweza amka ukuje upate 1,000 Mungu akikuonekania. Na kuna siku unaweza kuja upate 300. So ukichukua hii 1,000, juu hiyo ni 300 mara tatu, unaweza ichukua igawe kwa hizi siku zenyewe, hautapata.
Ulikujaje hii kazi? We ni msichana na nikikuangalia sio kwamba wewe ni mama ati uko na watoto.
Hii kazi?
Ulilanda aje hapa kufanya kazi kama hii?
Okay, hii kazi nilikuanga nikikuja Nairobi, nilikuja kwa relative venye unaweza toka ushago ukijua unaweza kuja upate greener pastures, kumbe si hivyo. Nikakuja nikaambiwa nitatafutiwa job na relative, hakuenda kunitafutia. Nikaamua mimi mwenyewe nikatoka. Katika ile harakati ya pite pite nikapata job ya security. Nikaenda nikaitisha kazi, nikaingia job. Katika ile matransfer tunapewa
Job ya security unamaanisha job ya soja?
Ya usoja, ya usoja.
Usoja,
Yeah. Nikapewa transfer siku moja nikapelekwa kwa shule ambayo ni special school huku Kasarani. Hiyo shule iko karibu na car wash yenye iko hapo karibu. Zimepakana. Nikakuwa nafanya job hapo na kampuni nyingine.
Siku moja bahati ikaangukia tena kampuni nyingine ikakuja yenye ilikuwa na freedom kuliko hiyo ya kampuni ya kwanza. Juu venye shule iliona nafanya kazi yangu ikanibakisha huku, hiyo kampuni nyingine ikaondoka, mimi nikabaki na hii kampuni mgeni. Hii kampuni ikakuwa na freedom, hakukuwa na pressure. Nikakuwa na freedom, nikakuwa tu nikitoka nje naona watu wenye wanaosha magari, napewa squad. Customer wakaanza kunizoea, akasema nafanya kazi nzuri. Na mimi nikaona mbona ni si shift nitoke usoja, sababu pia pesa tulikuwa tunapata though hata kama ikutoshelezi ilikuwa inasaidia. Nika shift nikaja usoja, nikaingia car wash full time. Nimekaa car wash for around 2 years sahii. Hii ni mwaka ingine wa tatu nimeanza, niko na miaka 2 na miezi 2. Yeah, hivyo ndio nilikuja car wash na siwezi regret kufanya job ya car wash. Lakini nikipata mtu ananisaidia, it will be okay, nitashukuru sana sababu hiyo ni
Akupeleke ngazi nyingine.
Okay, si kunipeleka kazi ingine.
Ngazi, nimesema ngazi.
Okay, anipeleke ngazi ingine kwa hiyo job sababu Oh, to another level, yeah.
Another level, that's what I mean.
At least hata kama ni car wash anaweza tupanulia ama kuna venye anaweza tuimprove hiyo car wash. Ama kama anaweza nisaidia ni ndoto yangu ilikuwa nataka kutimiza, nisaidie nitimize hiyo ndoto yangu sababu mimi niko na dream kubwa. Hata kama maybe tuseme hatukufika mahali masomo ama hatukusaidika, maybe kuna watu walitaka kusoma na hatukuweza kumaliza kusoma, bado tuko na dream zetu na ninajua mimi dream zangu ziko kwa mikono yangu. That's all.
Ah, that's good.
Yeah.
Mzee mwenza hapa. Ehe. Haya, mambo vipi hapa? Naona ni mnafanya kazi ya car wash hapa, mko kama wangapi kuanza majina na kazi inaenda namna gani?
Kama mimi majina zangu naitwa Simon Kinyanjui. Nimekuwa nikifanya kazi kwa special school for now 15 years. Niko na experience ya kufanya na watoto wenye akili punguani. Niko na experience ya kuongea na watoto wanaitwa deaf. Hawa wako wanaongea na mikono. Naweza ongea na wao. Niko na hiyo experience.
Lakini sasa kwa muda haujapata hiyo kazi, so you are
Kwa muda sijapata hiyo kazi na ndipo niliamua kukuja hapa car wash. Nifanya fanya nikitafuta riziki ya maisha yangu. Ndio nikakuja kila ninapata hapa nikishikilia.
Maisha ya hustle ya car wash ikoje?
Kuhustle, side hustle. Na ndio unaona naamkanga hapa, kile napata naweza kuigawanisha. Mimi niko na familia, niko na watoto wawili na niko na mke na watoto wawili. Na kwa hii kazi naamkanga siregretingi kwa sababu wanakulanga na wanakunywa na ile maisha wanaishi siwezi sema ni mbaya. Na nashukuru Mungu.
Mimi majina naitwa Robinson Nyalepa Stima. Mimi nimetoka kutoka Kisii kuja kwa hustle hapa.
Ehe, ulianza hii kazi lini?
Nimeanza kama miaka 2 hivi imeisha.
Ehe. Imekuwaje? Na wewe uko na familia, umekuwa una
Kwa na familia lakini familia iko nyumbani.
Okay.
Lakini sasa hii pesa ukipata pesa ni kidogo. Ukipata shilingi 300 kitambo iwanye mpaka ifikie ile familia nyumbani ni ngumu. Hata wazazi unajua lazima wapee kitu kidogo. Kama huwezi papea unajua hakuna kubarikiwa tena.
Ni kweli.
Lakini hii kazi ni ngumu. Na wale wa mapigi fisi ndio sasa wanaendelea kutunyanyasa pande hii. Tunapiga hata kwa kanjo, tunaruhusa pande ile, tunaruhusa kwa shule, tukafungua yetu. Sasa si unaona hiyo maneno vile na inaendelea kuvurutana.
Kwa hivyo hamko stable, sio kwamba ati kila siku kila asubuhi ukiamka uko na hakika kwamba
Hatuko stable. Kila siku ukiamka hapana, kila siku unaamka ukiona tu ukiinama utaisashikwa tena kutoka hapa nyuma. Ukipelekwa ndani. Ukipelekwa ndani. Mpaka DC mwenyewe amekuja tukamwambia sisi ni vijana tunajitafutia. Kwa sababu alituambia tusonge kutoka kwa geti. Ndio maana tulisonga tukaachana kwa geti ya shule kwa sababu serikali hatuwezi bishana nao.
Okay.
Lakini wale iko wengine wale wanakona nguvu wanafikiri kutunyanyasa kwa sababu sisi hatuna hata kitu. Kusema kweli hata tukipata tuseme upate siku nyingine utaisamuka upate ngiri, siku nyingine moja amuko upate hata 100. Na vile tuko wengi sasa tuko kama watu 10. Hata hizi tulikubali wale ya juu wale kufungua ile kausi ya kwanza ile. Ndio sasa tukue kila mtu anapata. Sisi hatukuwafukuza kwa sababu ni majirani yetu. Sisi kila mtu apate ile kitu anapata.
Anapata.
Lakini yeye hataki. Yeye anasema hapana kwa sababu anajuana na wale wakubwa wakubwa. Kwa sababu sisi hatuna mengi tunaongea ni hiyo tu.
Okay. Haya, sawa, wacha tuone. Nyinyi muendelee kujikakamua, muendelee kujaribu. Hujui risk yako siku yako itafika lini.
Sawa sawa.
Uweze kuomoka.
Sawa sawa.
Vijana wanasema kuomoka. Haya, sawa, asante.
Sawa sawa.
Okay.
The Voice of Reason.